Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Karibu mgeni rasmi. Kwa jina langu naitwa Dennis Mcharo, ni mtafiti wa kilimo katika kituo cha utafiti TARI Seliani, na hoja hapa tumeshirikiana na mwenzangu amekuja kuelezea kwa upande wa mahindi, lakini mimi nitaelezea katika zao la maharage. Kuna aina mbalimbali za mbegu za maharage ambazo zinazalishwa katika kituo cha TARI Seliani, ikiwemo kama hapa mbegu ya Uyole, tunaita Uyole 17, hizi zimetoka kwa namba. Lakini pia tuna aina ya Jesca maharage ambayo yenye madini ya chuma, zinki na iron ya kutosha. Lakini pia kuna Seliani 97, lakini kuna Lyamungo 90, na pia tuna Seliani 24 na Lyamungo 85. Lakini pia tuna maharage Seliani 11, hii tunaita Ken beans, ni maharage ambayo yamesindika. Lakini pia tuna Seliani 12, Uyole 18 na hii Seliani 13. Wakulima wengi wanapenda kuita njano gololi, lakini zinatofautiana. Pia hapa tuna Kalima Uyole, lakini pia tuna Seliani 14 na 15. Sasa karibu.
Asante sana. Mimi niliwahi kusikia siri moja kubwa kuhusu haya maharage. Kwanza yana jina la mwanadada, lakini kuna siri gani kuhusu uhusiano wa haya maharage na afya ya wanaume?
Asante sana kwa swali zuri, ndugu mgeni rasmi. Lakini awali ya yote, maharage ya Jesca, jina kwa nini imetokana likaitwa Jesca, hawa ni watafiti ambao walipewa heshima na serikali wakaunganishwa majina yao moja moja mpaka ikatokea jina Jesca. Lakini sambamba na hilo pia, maharage haya ya Jesca sio hicho tu ulichosema kuhusiana na mambo ya kuongeza nguvu za mwili, lakini pia sambamba haya maharage pia yanaboresha katika kuongeza damu katika afya za wanadamu. Lakini sambamba na hilo pia, kwa watoto walioko mashuleni ni mazuri sana, kwa sababu yanarejesha kumbukumbu wanapokuwa madarasani. Lakini pia kwa nini anaongeza sifa hizo? Kwa sababu ya ilivyofanyiwa utafiti na watafiti ambao wamepita, ni kwamba walikuta yana madini ya chuma na zinki. Baada ya kushirikiana na kitengo cha nutrition kufanya test na kila kitu mbalimbali ambao kwenye science, ndio maana ikapewa sifa hizo. Lakini pia sasa hivi tunaitangaza kwa wingi ili wakulima badala ya kwenda kama wamekosa hela kununua nyama, basi angalau wahamie katika maharage ambayo utakuta ni shilingi 2000 kwa wale mkulima ambaye atakuwa amezalisha.
Na mna mpango gani wa kuhakikisha kwamba mna propagate, kwa maana kwamba sijaona jitihada za dhati ya kuhimiza wakulima wapande, na pia najua kwamba vitu kama mazao vina agroecological zones ambapo yanakubali, nasema mfano kuna maharage hapa wanasema ya Mbeya, si wanaita ya Mbeya kwa sababu nafikiri ukiotesha Mbeya you do best, sio? Haya yanafanya vizuri mikoa gani na sehemu gani? Haya Jesca kwa jirani.
Kwanza haya maharage, nitaanza kujibu swali la kwanza kwamba nini tunachokifanya ili iweze kuwafikia wakulima kwa karibu. Kwanza maharage ya Jesca katika utaratibu wetu katika kituo cha TARI Seliani mwaka 2019 ndio tulipewa mamlaka ya kuzalisha mbegu kwa wingi na kuuzia wakulima. Awali ya yote walikuwa wanafanya hii kazi ilikuwa ni wakala wa uzalishaji anaitwa ASA, ndio walikuwa wanafikia sana wakulima kwa karibu kuliko sisi. Kwa hiyo kwa kipindi hichi tumejipanga hususani na kuzalisha maharage kwa wingi, hususan kutokana na soko ambalo litajitokeza kwa awali. Lakini pia tunafanya tunasema field day au ni siku ambayo tunashirikiana na wakulima mbalimbali katika mikoa mbalimbali ili kuhamasisha maharage haya ili wakulima waweze kununua ya kutosha. Lakini pia sambamba na hili, haya maharage yanastahimili katika ukanda wa kati na ukanda wa juu, mazingira yote. Maana haya tunayatesti katika vituo vyetu karibia vyote, vituo 17 vilivyoko katika nchi nzima Tanzania, lakini yote katika hali zote zinafanya vizuri.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.